Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa walioandaa this platform kwa sababu the issue imetokea jana tu na leo tayari tumekaa chini na tunaanza kufind solution. So kwa mimi nimeona kuwa active this level inaonyesha how serious we are. Just to give background ya nilichokifanya na nilipo na kwa nini naweza nika contribute ninachosema. In the past 5 years na mimi nilianza kama msanii, so nilikuwa pia na produce beats, naimba. Nilijaribu music industry nikiwa na expectations kubwa, ila baadaye nilifeli kwa sababu ambacho nili expect niliona hakiji kweli, kwa sababu nilikuwa na expect nitatoa nyimbo, nitapata hela, nitapiga shows, numbers zitasoma, lakini the thing was different, na sikuwa nafahamu kwamba muziki it's more than recording, it's more than putting the music kwenye social media na kwenye Spotify na iTunes. Nikaja kugundua muziki ni biashara kama biashara zingine, ambapo unatakiwa ufanye promotion kwanza, kuanzia uandishi, uwe na waandishi, uandike kitu kizuri, uwe na theme, you do the proper mixing, mastering na all those stuff. So baadaye nikawa IT, nikawa nawasaidia wengine kufanya kazi zao, kuupload music. Sasa hapo ndo nikaanza kujifunza. So from this Grammy nafikiri the most important thing, recently nimekuwa nafanya kazi na watu kutoka Nigeria kufanya promotion, kuangalia the music business inaendaje. Na ukiangalia wa Nigeria wengi wameshika sana soko la London. Nilikuwa London, nikaenda O2 Arena, nikakutana kwamba kuna wa Nigeria wengi wapo O2 kuja kuangalia show. Just angalia. Kwa hiyo utakuta wasanii wengi labda wanajaza kule. Kwanza kuna watu wao ambao wapo kule, lakini kuna watu ambao wanaelewa kitu wanachokifanya kule. Sasa let's come to the Grammy. Brother DMK, kwanza asante kwa kutoa hiyo awareness, na nafikiri it's more than Twitter space. Tunahitaji kutafuta sehemu nyingine ukiseme ulichokisema, kwa sababu najua wengi hawafahamu. So just tuangalie kama ili mtu aweze kuwa kuwin the Grammy lazima wanominate watu ambao ni members. Sisi ni Watanzania, tujiulize. Kuna ile fee tu ya COSOTA, kuna fee ndogo ndogo tu za 10,000, za 30,000 hapa wasanii huwa tunatakiwa tulipe. Tujiulize, huwa tunakuwa tayari kulipa ile? Unakuta huwa tunatoa excuses kibao like tuangalie jinsi gani tuta compensate. So wengi kwanza hatupo tayari kutoa hela kwa ajili ya kuwa member wa kitu fulani. So kwa ukweli ukweli, I'm trying to project kuweza kulipa dola 100 ambayo ni around 230,000, 240,000. Tayari hapo inakuja kama red flag. Watanzania wengi tunaweza tukatoa excuses kwamba hela ni nyingi mno. So the global won't care about that. Wa Nigeria, I worked with them, for example, in this case, wa Nigeria wakishasikia kwamba you need to be a member ili uweze kunominate, msanii mwenyewe ama label ana uwezo wa kutafuta hela yake akafanya investment akalipa membership ya watu wake hata 1,000, kwa sababu wanajua kabisa in order to vote lazima members wawepo. So wao wako tayari kuinvest money to get something back. So also Watanzania tunahitaji kukaa chini kuangalia, we change our mindset kwamba we need to invest in everything, skills and resources, ili kuhakikisha tunaenda kuwin this one. Lakini kingine, tumekuwa na mwenendo wa kufuata upepo. Let's be real. Ukiangalia mziki kuanzia wa Nigeria walipoanza, wakina Patoranking, wakina Mr Eazi walivyoanza kurevolutionize Afrobeat, Watanzania wengi tulikopi zile nyimbo na at some point tukajikubali kwamba for me huwa hii naongea ni personal opinion, huwa si support sana msanii kusema kwamba na copy ili nipate mileage. Yeah, it's okay, utapata numbers but you won't be original. So Watanzania tulikopi Afrobeat, it's okay, tukaenda. Baada ya hapo imekuja mapiano. Watanzania tunaenda kwenye upepo wa mapiano, na ukiangalia among the top songs or most songs ambazo tunasikiza Tanzania ambazo zina trend ni ya mapiano. It's not an original iko South Africa. Sasa amapiano yenyewe. So at the end of the day inakuwa challenge kwamba wanakuta ni Mtanzania na numbers lakini anaimba wimbo wa South Africa, so why should they not select a South African musician badala ya kumchagua mtu mwingine? Lakini pia Bongo Flava imekuwa inakufa taratibu. Nafikiri tunaweza tukaangalia mfano mzuri, mi namu appreciate DJ Ali B. Kuna mixtape fulani huwa anazifanya hapo, anapiga the original Bongo Flava. I think Let's not run away kukimbilia trend, lakini kuna uwezo tunaweza tukafanya wimbo original ama the style ambayo ya Bongo Flava tulikuwa tunafanya 2001 na 2 na 3, afu tukatengeneza idea kwetu, tukamix na instruments recent, kwa mfano beats, tukamix na baadhi ya vionjo vipya vipya, software mpya, lakini the original taste ya Bongo Flava tutaweza tuka move forward.
Kwa kuongezea kidogo hapo Bwana Gibson bana, asante sana. DMK hapa.
Yeah.
Kwa kuongezea kidogo alichokisema Bwana Gibson hapo ni kwamba originality ya mziki wetu sasa, kwa sasa hivi inabidi iwe ndio kipaumbele cha wasanii wetu, kwa sababu Bongo Flava imeongezwa, lakini Bongo Flava imeongezwa kwenye category ya best performance, best African performance. Haijaongezwa kama Bongo Flava sio kipengele, ila imeongezwa ndani ya kipengele cha best African performance. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama wasanii wetu wa Tanzania wataendelea kucopy and pasting jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya sasa hivi, kupiga piga sana hizi mapiano, wanakopi huku wanakopi kule, ina maana originality ya mziki wetu itapotea, na hata huko kwenye hizo nomination sijui na nini itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu first of all, how you gonna nominate somebody in Tanzania ambaye tayari wao na watu wote wa academy sasa hivi wanajua kwamba Bongo Flava ni mziki wa Tanzania. Sasa how you gonna nominate Mtanzania kutoka Tanzania ambaye anaimba amapiano? Itakuwa ni ngumu. Sasa hivi Bongo Flava ina trendi, watu wengi sana wanauliza, mimi mwenyewe na watu wengi sana wanaouliza huu mziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi, kuanzia hiyo jana wanauliza what is Bongo Flava, what is Bongo Flava? Na huu ndio wakati pekee sasa kwa wasanii wetu kujivunia saundi yetu sisi, mziki wetu sisi wa Bongo Flava. Na kuna wasanii kwa mfano ambao wasanii wa zamani kwa mfano ambao walikuwa wanaimba hizi Bongo Flava. Nafikiri pia huu ni wakati wa wao to relaunch their careers, kwa sababu sasa hivi ina maana macho ya watu wengi yako upande huu. Wa Nigeria they don't like this right now, kwa sababu walikuwa wao ndio wanajulikana kama Afrika. Sasa hivi it comes to the light kwamba kumbe Afrika kuna mziki ya aina nyingi zaidi ya Afrobeat ya Nigeria. Kuna mapiano, kuna hizo za Bongo Flava, sijui kuna genge, kwa sababu hata genge nayo pia imeongezwa huko kwenye nani. Kwa hiyo nafikiri wasanii wetu kama wanasikiliza au kama wapo kwenye hizi platform au whatever it is, this should be an awareness to everybody kwamba original sound ya Bongo Flava inatakiwa sasa hivi ndio iwe kwenye rise, kwa sababu otherwise tutakuwa tumepiga hatua tunaisherekea, lakini we won't move from where we are now, we won't move from tulipo sasa hivi ili kwenda kwenye stage nyingine.
Kabisa, my brother DMK. My brother Sky, kama kuna cha kuadd kwa mazungumzo ya Gibson pamoja na DMK kwenye hiki ambacho wamekizungumza.
Well, I think DMK pamoja na Gibson wameongea kitu cha msingi sana ambacho mimi nilikisisitiza vile vile na napenda kusisitiza kwa mara nyingine, uhalisia, originality. Nilisema mimi mfano kwamba Musa Keys akifanya mapiano alafu Mbosso akafanya mapiano, unategemea nani ambaye atakuwa considered zaidi kwenye nomination ya Grammy? I think Musa Keys kwa sababu ndo mziki wao. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kweli tuna nia ya dhati ya sisi kuweza kuingia huko katika hicho kipengele cha content, basi ni vizuri kuangalia Bongo Flava halisi tunayoijua, tunaifahamu vizuri, tuweze kuwa na nyimbo nyingi mpya za aina hiyo ili kujipatia chance. Lakini kama DMK alivyosema vile vile, haya yote itakuwa ni kazi bure tu kama hatutakuwa na members wa kutosha kwenye hizi hawa voting academy pamoja na professional members wa Recording Academy. Kwa hiyo ni muhimu vile vile sisi wadau, wasanii wa wenyewe vile vile waongezeke katika kuapply na kuwa members wa Recording Academy ili kujiongezea nafasi ya voting members pia, kwa sababu at the end of the day Nigeria atavoti Nigeria mwenzie, South Africa atavoti South Africa mwenzie. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa hatuna wawakilishi kama tutakuwa na voting members wa kutosha. Kwa hiyo ni muhimu hizi gharama ndogo ndogo, dola 100 ngapi, wasanii wasione ni kubwa, sababu ni tunatengeneza future ya muziki wetu wa Bongo Flava. Tuupiganie kwa hali na mali.
au sio? Mali ndo hivyo, kuweza kutumia walau chochote kuweza kujiongezea nafasi. Tuwe na watu wengi pia kwenye hii platform zaidi ya Recording Academy kwa ajili ya kujibeba pia, au sio? Kwa sababu kama ambavyo umegundua ni kwamba Kenya wanashangilia kama wao wa Kenya wanashangilia genge, na sisi tunashangilia Bongo Flava. Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake, so ni muhimu zaidi kutambua hilo na